So kuna mengi sana katika safari yangu, nisingependa kuwachosha sana. Kwa sasa hivi nina channel ambayo naiendesha kwenye YouTube inaitwa Success Path Network, na kuna tagline pale huwa tunaitumia, nasema kwamba each one, each one, each one teach one. Yani very simple kwamba naamini kipo cha kujifunza kwenye kila mtu unayekutana naye, unayemuona. Ndio maana si vizuri sana kumdharau mtu kwa sababu umeona labda alivyovaa. Wapo watu wengi sana wamekuja kuingia kwenye nyakati ngumu sana kwa sababu waliwadharau watu, huenda walitokea mara ya kwanza kwa ule muonekano wa kwanza. Japo tunaambiwa katika masuala ya mafanikio kwamba it's very good to make sure that you create a very nice first impression, kwa sababu first impression matters. Ina maana mtu akuona vile ulivyovaa anaweza akaanza kukufikiria labda kwenye opportunities, I mean fursa fulani fulani, si ndio? Lakini sio kigezo pia ukashindwa labda kumpa ushirikiano mtu ambaye hajakushawishi sana kwenye alivyovaa, kwa sababu anaweza akianza kufungua mdomo ukaanza kushangaa ukaona wow, this guy, afu labda pale amekusalimia mtu kaja tu bwana, nielekeze sehemu fulani, ah bana wewe bana, si uende tu ukaangalie mbele mbele huko, kwani wewe huoni bana? You see, baadaye anafika anazungumza vitu fulani, unagundua kwamba da, huyu ndio yule ambaye nilikuwa nikimtafuta, si ndio? Yanatokea haya, unashindwa hata kumwanza. Sasa inaanza kuwa ngumu sana, unaenda kujipendekeza vipi sasa? Nakumbuka kila mtu unapompelekea maneno mabaya au ujumbe mbaya unamuingia, anaelewa hata kama asiposema, si ndio? Anaweza akaona tu ah, ndugu yangu kanidharau, lakini baadaye unakuja tena, okay, so kumbe unahitaji pia msaada kutoka kwangu. Picha ndio linaanzia hapo. So nikirejea kwenye each one teach one, nilicreate hiyo tagline kwa hicho nilichokiamini kwamba kipo cha kujifunza kwenye kila mtu. Utajifunza kwa speakers, utajifunza kwa comedians, utajifunza kwa watoto. Yani kipo cha kujifunza. Yani wewe be open minded, kipo cha kujifunza. So nitaanza na pointi kadhaa ambazo nimezinoti nikikaa hapa kama nne hivi. Ya kwanza nafikiri nirejee kwenye swali moja la kwanza kabisa liliulizwa baada ya mzee Mabala kuzungumza. Kuna mtu mmoja aliuliza swali pale kwamba how to find your passion. Nilidhani limejibiwa vizuri, lakini nafikiri kuna vitu nataka niongezee kidogo. Nitatumia quotes mbili. I read books, I love quotes. So nitatumia quotes mbili ambazo nahisi zitatupeleka kirahisi sana kwenye hiyo safari ya kujua passion. Sawa? Quote ya kwanza inasema, when you read a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Unaposoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au ya tatu, sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho ukiona mwanzo. Wewe si umesoma chote? Ina maana umesoma maneno yote, si ndio? Yaani utagundua kitu ndani yako wewe ambacho hakikuwepo mwanzo. Wow. Kumbe kusoma kitabu kizuri manake sio tu kitabu na mwandishi, manake ni wewe, ni kujielewa wewe, na hiyo ndio tunaita kujitambua, si ndio jamani? Kwa maana hiyo nafikiri ukisoma kitabu sana, ina maana it will reach a time utaanza kujielewa wewe zaidi. Utaanza kudiscover sasa vitu ambavyo havikuwepo ndani yako wewe. Umeshasoma kitabu ukafika sehemu unaangalia lakini huoni. Katikati ukiwa unasoma unakuwa una display picha fulani kwenye mind, unaanza kuwa na zile aha, kumbe ndio maana mimi niko hivi, kumbe ndio maana watu fulani wako hivi, ndio maana kumbe jamaa fulani ana act namna fulani, ndio maana mtu anafanya kitu fulani. Yani hiyo ndio level ya kujitambua, unaona? Sasa level hii watu wengi wao hawaifikii. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanasoma for leisure. Yani watu wengi wanasoma ili aseme bwana, hicho kitabu nishasoma mimi. Ikitaja title pale, Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki, hiyo nimesoma mimi. Lakini okay, let's talk about some principles in it. Kitu gani viko huko ndani ya kitabu, unaona? Watu wengi hapo wanaanza kukaa mbali kidogo na kukuta labda alisema bwana, kazi sijui nini. Yani unakuta mtu hayuko that deep, you see? Lakini ukikisoma mara ya kwanza, ukikisoma mara ya pili na tena na tena na tena, it's not that you'll see something in it that you didn't see before, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Ina maana utagundua kitu ndani yako wewe ambacho hakikuwepo pale. So nafikiria hii quote ya kwanza inaonyesha moja kwa moja kwamba ni rahisi kuanza kujua passion yako ni nini kama utasoma vitabu sahihi mbalimbali na kwa kuvirudia rudia. Mimi wanasema kitabu kimoja tu kinaweza kukabadili maisha ya mtu kabisa yani. It's not the matter of 100 books, vitabu 1000, sijui nisome vitabu 100 ngapi na utabadilika. Wewe unaweza kufanya hivyo na hamna kitu chochote ambacho kitakuwa kinatokea kwenye maisha yako wala maisha ya wanaokuzunguka, si ndio? Quote ya pili ni inasema hivi, sometimes someone else can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Wakati mwingine kwenye maisha kuna mtu mwingine anaweza kukupeleka katika safari ndani yako. Sikiza vizuri, safari ndani yako wewe. Unajua kila mtu ukimuuliza anaamini kwamba yeye anajifahamu vizuri, si ndio? Lakini kivipi sasa mtu mwingine aje akupeleka katika safari ndani yako wewe? Unajua sio safari nje huko, ndani yako wewe mwenyewe. Mtu mwingine anaweza kukupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. Someone else can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Hii inamaanisha kwamba kuna mtu mwingine anaweza kukuongoza kumbe, yes, kupitia nini? Kitabu. So ila tu unasoma vitabu gani? Tukisema tu kusoma kusoma, kuna watu wanasoma, MC Nyawanda anasoma message sasa hivi. Hatuongelei kusoma messages, si ndio? Tunaongelea kusoma vitu ambavyo ni vitu vikubwa, ni ambavyo vitakufanya uanze kujifikiria zaidi, uanze kufikiria zaidi kuhusu maisha. Watu wengi wanavikwepa vitu hivi kwa sababu naturally vinaonekana ni vitu vigumu. So you see, nafikiri yule brother aliyeuliza hili swali kwamba how to find your passion, nahisi tutakuwa tunafika sehemu kwa hizi quote mbili. Quote ya kwanza tuikumbuke vizuri kwamba when you read a good book for the second or third time, it's not that you'll see something in it that you didn't see before, but you'll find something within yourself that wasn't there before. You understand yourself now. Unajielewa zaidi. The other quote is, in life, sometimes someone else can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Hii nilivyoisoma mimi kwa mara ya kwanza ili ni shock, like what? Yani mtu mwingine anakuja kunipeleka katika safari ambayo ndani yangu mimi. What can you tell about me? I know myself. Si ndio hivyo watu wengi wako hivyo. Najifahamu mimi vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yule. So, hiyo ilitokana na maongezi ya Mr. Mabala ambaye ameondoka. Nimefurahi sana kwanza leo kukutana naye hapa, japo nilitamani sana anisikie kwa sababu hii ni event ya pili ambayo nimekutana naye. Event ya kwanza pia ilikuwa hivi hivi, walinitanguliza kuongea afu nilipomaliza ndo akaja. I was like, oh man. Unajua yule mtu ambaye umekuwa ukimsoma mara nyingi, unatamani siku moja ufanye kitu mbele yake kwa sababu kuna kitu, yani unatamani tu ufanye kitu fulani vyovyote vile, hata kama hakulipi, hakusifii, lakini unatamani ufanye kitu fulani kizuri. So it's a good thing. Pia nawapongeza sana waandaaji wa hii kitu, Mr. Zakayo Shushu pamoja na timu yako yote ya Chuo Life na pamoja na kila mtu ambaye amefanya effort yoyote ile kukamilisha ili. Naomba tuwapigie makofi mengi sana afu niendelee. Hivi unaamini kwamba wakati huo huo kuna mtu wa pili ambaye jambo hili litakuwa gumu sana kwake? Yaani kuna yule mtu ambaye ameshazoea kwamba ili aje sehemu lazima bwana, yani akitokea, yani anataka ati yule bosi yule kitu fulani kwamba si ana hela. Yani akifika pale pose tu, yani aleteze Yesu kusalimia, lazima nyewe muanze kusalimia hata kama yeye kawakuta, si ndio? Na msipomsalimia kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea kwamba anaweza akakupotezea siku ukawa hakuna lunch na nini, unajua. Kwa hiyo anataka kwamba mambo yaende katika njia yake anavyotaka, si ndio? Na ufikiria hawa watu ukiwa hamna hela. Ina maana kuna watu itaanza kuwa ngumu sana kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ameshatengeneza mentality kwenye vichwa vya watu wengine wengi kwamba the only connection they can have is when he can give them something, money. Kwamba ili watu waelewane kwamba amezoea kuhonga, tuseme kwa mfano, sawa? Umefika benki pap, kuna mstari. Sasa mstari vipi huu? Anamcheki. Watu hivi tayari wao wana namba za wale watu wote ambao wako pale kwenye teller, si ndio? Labda anamcheki, wewe mwanangu niko kwenye mstari vipi? Njoo basi moja kwa moja. Unakuta kuna kitu kinafanyika. Jamaa anatoka kule ndani anamuita sasa, bwana, hey bro, njoo njoo. Tushaona mambo haya. Inaonekana kama ni nzuri kwamba umetumia nafasi yako, umewahi, si ndio? Lakini let me tell you, mimi nikiwa pale, mimi hapa binafsi, yani nakushusha sana vyeo wewe ambaye unafanya hicho kitu. Wewe unayemuita huyo mtu na wewe ambaye unaenda kwa sababu gani? Ina maana watu wote waliokaa kwenye mstari muda wao hauna thamani, si ndio? Hapa naongelea sawa mtu ambaye atakuwa anajali utu wa watu na thamani ya watu, si ndio? Kwa hiyo ni rahisi sana ukadharaulika au kuna vitu vikapotea, na kama umewazoesha watu namna hiyo utakuwa na maisha magumu sana, kwa sababu hata watu ukianza kuongea nao tena utakuwa hauna tena cha kuwapa. Kwa hiyo huenda ukawa sio maarufu tena kwao. You are not the popular friend to talk to, kwa sababu you don't have that real life connection ambayo ipo kwa watu wengine. Kwa hiyo nilifurahi sana kutokana na hicho alichokizungumza, ikatuletea moja kwa moja kwamba okay, money is very important, lakini it's not everything. Watoto wanahitaji malezi yaliyo bora zaidi ili kukua katika mustakabali unaotakiwa. Tunatambua kuwa tabia na mwenendo mwema wa mtoto sio kitu cha bahati mbaya, bali ni lazima nguvu na maarifa yatumike kwa ushirikiano mzuri kati ya mzazi au mlezi na mwalimu wa mtoto. Karibu Good Hope Day Care Center. Tunalea watoto kuanzia miaka 2 hadi 5. Tunawapa elimu ya awali na malezi bora yenye uangalizi wa hali ya juu. Huduma zetu ni za viwango vya uhakika kuanzia chakula, Michezo, mazingira, masomo pamoja na huduma ya usafiri toka nyumbani kwenda shuleni na kurudi. Tupo Buswelu Ilemela, Mwanza. Tupigie kwa namba 0763852305 au 0784500445. Good Hope Daycare Center, bright from the start.